Mimi nakutangazia habari njema za ufalme.
Amina.
Najua habari hizi hazipendwi kabisa na makahaba na wachawi na mashetani, kwa sababu roho ya ukahaba inatenda kazi pamoja na uchawi. Yeyote mwenye mapepo ya uchawi lazima, ndio maana unamuona yule mama, yule bibi wa nini, wa ukahaba na mambo ya nini, ya uchawi. Watu wengi ambao hawapendi mambo ya Mungu wanakuwa kwenye mambo ya ushirikina na ukahaba. Hawa hizi ni roho zinazoambatana. Ndio maana utaona watu wenye ukahaba wanapenda penda ushirikina, vidawa vidawa, kwenda kwa waganga waganga, ni nini, kuoshaosha mwili, kuoga dawa nyota apendwe, mambo ya uchawi uchawi hayo. Unaona nini? Apendwe. Akipendwa nini? Kwenye uzinzi. Akipendwa kwenye nini? Anaenda kwa mganga, sikwenda kule ni ushirikina, kwenda kufanya uchawi, anapewa vidawa. Mganga, mimi siku hizi watu hakuna hata nini niita, unapewa dawa unaoga. Ukioga unapendwa. Ukipendwa unaishia kwenye nini?
Uzinzi.
Kwenye uzinzi.
Ukahaba.
Ndio ukahaba. Unaona, ndio Mungu yuko namna hiyo. Sasa anatuonyesha wazi bibi wa mambo ya uchawi na nini na ukahaba. Mtu jamani, mimi siku hizi mume wangu hanipendi, ni dawa, anapewa dawa. Ile dawa inaingiza tamaa chafu ndani ya mwili. Hata ishia tu kupendwa na mmewe, atapendwa na mmewe na wanaume wengine wote. Anasema sasa hivi nyota inawaka, kila hatua mbili ni pusi pusi pusi. Wewe unafurahia kuitwa pusi. Sikiliza nikwambie, hii ni saa ya wewe kubadilika. Hii ni saa ya wewe kumfuata Yesu. Mchana umeendelea sana, usiku umefanyaje? Umekaribia. Asipoweza mtu kufanya kazi. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Hii ni saa yako ya kuokoka. Kama hujaokoka na kutangazia, okoka leo, okoka leo kabla hujaugua na kubaki mifupa kitandani. Okoka leo, okoka leo kabla hujaugua na kubaki vidonda vidonda. Kabla hujaugua, kabla hujaugua ini, kabla hujaugua kansa, kabla hujaugua kisukari, kabla hujaugua magonjwa mabaya, ndipo mkimbilie Mungu. Biblia inasema njoo kwa Mungu ukiwa na nguvu. Anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, na kukumbusha leo, njoo kwa Yesu. Ziko nyakati mbaya zitakuja juu yako, njoo kwa Yesu. Nasema kama nabii, njoo kwa Yesu. Nasema kama mtumishi wa Bwana, njoo kwa Yesu. Wakati ni sasa. Anasema siku ya wokovu ni sasa, na saa ya wokovu nalikusaidia. Hakuna mbadala mpendwa. Ikiwa maisha ni magumu, mambo hayaendi, usikimbie kwa waganga wa kienyeji. Yesu ni njia, Yesu ni njia, Yesu ni njia, Yesu ni njia. Ikiwa mambo hayaendi, mipango haiendi, usiuze mwili, usifanye ukahaba, njoo kwa Yesu. Yesu ni njia, kweli na uzima. Yesu ni njia, kweli na uzima. Haleluya, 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 haleluya. Atafungua vifungo vyako, vifungo vya shimoni vitaondoka juu ya maisha yako. Kama unampenda Bwana sema amina.
Amina.
Sema.